Nimekutana na watu ambao walikuwa wakifanya kazi vizuri, walisoma vizuri, waliendelezwa vizuri na wazazi, na walipoingia kwenye ndoa, ile elimu aliyopata, maarifa aliyopata, neema aliyopewa vimewekwa kapuni, havizai tena kwa viwango vile vilivyokusudiwa. Haipaswi kuwa hivyo. Huwa nawaeleza vijana ninapowaandikisha ndoa, nawaambia ninawategemea nyinyi nyote wawili mtumike kutengeneza maisha yenu. Nategemea wote wawili, mikono mliopewa, neema mlizopewa, akili mlizopewa zifanye kazi. Nategemea wote wawili muwe wazalishaji mali. Sitegemea aweko mtu atakaa nyumbani anasubiri kuna mtu ataenda kuhangaika, alafu atarudi ataleta machungwa, ataleta chakula. Naambia hapana, nategemea wote mfanye kazi, na asiweko ambaye atamkatisha tamaa mwenzake kufanya kazi. Aweko ambaye atamtia moyo mwenzake kwamba lazima ufanye kazi, na kumtafutia fursa za kufanya kazi na kumtafutia fursa za kumwendeleza. Niseme hivi, mwenzi wako kwa muda ambao umekaa naye, inakuwa ni jambo zuri ikiwa unaongeza vitu vya maana ambavyo hakuwa navyo kabla ya kukutana na wewe. Hiyo itakuwa ni jambo zuri na la baraka kabisa. Lakini wakati mwingine unakuta hata vile ambavyo alikuja navyo vile vile vina dhofu. Haipaswi kuwa hivyo ndani ya ndoa.